Naitwa Petronila Chibichi Liko, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Nyakonga. Mnamo tarehe 30 usiku tulisikia kelele kwenye dirisha kama za mtu anagonga. Nikamshtua mume wangu nikasema, mbona kuna watu kama wanagonga? Maana ndo tulikuwa tunamaliza tu kulala. Akaniambia hizo zitakuwa ni paka au mbwa. Nikamwambia mbona kama kelele zinazidi, hebu amka. Akawa ameamka. Alivyoamka na mimi mtoto mmoja alikuwa ameamka, maana na watoto mapacha. Nikawa tumetoka dirishani kuchungulia. Kufika tukakuta watu wanavunja geti, wameshazunguka kutoka dirishani, wako mbele wanavunja geti la mlango. Basi pale pale nikamwambia mume wangu, mbona kama hawa ni wezi tumevamiwa. Tukaanza kupiga kelele ili tupate msaada. Ile kupiga kelele tukasikia mlio wa bunduki unapiga kwa juu. Basi tayari wakawa wameshafika kwenye mlango wa kuingilia sebuleni, wakawa wanavunja mlango kwa shoka. Nikamwambia mume wangu, hapa hamna namna, tuendelee tu kupiga kelele, labda tutapata msaada. Muda kama dakika 30 hivi mlango ukawa umevunjwa na wakawa wamebahatika kuingia ndani. Basi wakaanza kutushambulia, walianza kumshambulia kwanza mume wangu, akawa amepoteza fahamu. Ndo akarudi kwangu akasema, sisi tunaomba hela. Tuliambiwa mna milioni 6 humu ndani, tunaomba hela. Tukaambia hatuna hela. Nikaendelea kujitetea kwamba mume wangu ni mwalimu, mimi ni mtendaji. Hivi tunaweza tukawa na milioni 6 kweli ndani, tunazungumza kwa ajili ya kazi gani? Basi wakaendelea kunishambulia, wakanishambulia. Kulikuwa kuna hela hapo kidogo, nikaambia oneni hapo kuna hela. Kulikuwa shilingi 700,000. Kwa wamechukua hiyo 700,000, wakasema hamna, sisi hatutaki, tunataka ile tulioambiwa kwamba ipo milioni 6. Nikaambia hiyo hiyo ndo tunayo, hatuna hela nyingine. Kulikuwa na begi jirani hapo la nguo za watoto, maana walikuwa wanapekua mpaka kwenye mikoba. Kuangalia kwenye begi mle wakakutana tena na hela nyingine shilingi 431,000 nilikuwepo. Maana huwa wanafanya biashara za vitenge na nguo za kina mama. Wakawa wamechukua hiyo, wakasema bado haitoshi. Wakamrudia tena mume wangu, maana alikuwa ni kama ameanza kuzinduka. Wakampiga tena, akamwambia tupe hela. Sisi tumeambiwa mna hela humu ndani, afu mnatuambia hamna hela. Wakampiga tena mume wangu. Kama aonesha tena kulikuwa na hela nyingine 200,000 kwa tumeandaa kwa ajili ya ada ya mtoto. Akaambia angalieni hapo kwenye begi kuna hela nyingine. Wakawa wamepekua hilo begi mpaka wakalipata, wakawa wamechukua hiyo 200,000. Wakarudi kwa mtoto wangu mwingine mkubwa, wakampiga naye akamwambia tuoneshe hela za mamako alipoweka. Mtoto akaambia hela za mama ndo hizo tu ambazo huwa anauza vitenge, hana hela nyingine. Basi wakarudi, maana nilikuwa na watoto mapacha, wakamchukua Kulwa wakataka wamkate. Ndo nikanyanyua mikono juu nikawaomba kama msimkate mwanangu, bora mniue mimi. Basi ndo akaanza kunishambulia tena kwenye mkono na kunikata mapanga. Baadaye mmoja akasema kumbe una watoto mapacha. Sisi kikwetu haturuhusiwi kuua watoto mapacha. Akamwamuru mwenzake achukue kitambaa nifunge mkono, maana nilikuwa nimeshavuja damu nyingi sana. Akanifunga mkono. Basi wakaitana tena, wakatoka nje. Wakasema twende, mbona hizo hela zenyewe tulizoambiwa zipo hata hazipo, twende. Wakawa wamenitoa nje, wamenibebesha watoto, mwingine mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto, wakaniambia piga kelele. Ila kwa kuwa nilikuwa sina uwezo wa kupiga kelele nikashindwa, nilipiga tu kelele mara moja. Basi kuna chumba cha pili huwa wanalala msichana wangu wa kazi na wadogo zangu, ndio wakawa wametoka tena kunisaidia kupiga kelele.
Jina naitwa Dr. Nurdin Nuru kutoka hospitali ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mkoa wa Mara. Nipo kitengo cha mifupa. Ni kweli tulimpokea mgonjwa anaitwa Petronila mwenye umri wa miaka 34 siku ya Jumatano, ilikuwa yapata kama saa 5 saa 6 asubuhi hivi, na tulimpokea, ilikuwa ni referral kutoka kituo cha afya Tarime kwa akiwa na majeraha kwenye mkono wake wa kulia, japokuwa yale majeraha yalikuwa tayari yameshashonwa, lakini tulipofanya uchunguzi wa awali tukagundua kwamba kuna Ule mkono bado una shida, na shida ambayo alikuwa nayo ni kwamba kuna zile nyama ngumu ambazo zinasaidia vidole vya kiganja kufunga na kufungua zilikuwa na shida. Kwa hiyo tukawa tumechukua uamuzi wa kuingia theater kwa ajili ya kuangalia shida kama ipo kwenye hizo nyama ngumu ambazo kitaalamu zinaitwa tendon. Baada ya kuingia kwenye chumba cha upasuaji, tulikuta zile tendon au hizo nyama ngumu ambazo zinasaidia vidole vya kiganja kufunga na kufungua zimekatika, na zilikuwa ni almost za vidole vinne. Kwa hiyo tulichokifanya, tulifanya repair, kwa maana kwamba tuliziunganisha vizuri, na baada ya hapo tukasafisha kidonda vizuri, japokuwa tunawashukuru sana wenzetu hospitali ya Tarime ambao ni Nyamwaga, walifanya kazi nzuri sana, walisafisha vizuri sana. Kwa hiyo tulisafisha tukafunga, na sasa hivi mgonjwa yuko wodini na anaendelea vizuri na matibabu.
Nimeona alivyotendewa, amevamiwa, amepigwa na vitu vya ncha kali ambavyo vimejeruhi mkono wake na maeneo yake ya mwili. Hili tukio kwa kweli limeleta simanzi kwa sisi tunaoongoza na wanachama wote wa Tarime, wa chama cha wafanyakazi serikali za mitaa Tarime. Ameumizwa sana. Wavamizi waliokuja kumvamia kama alivyotueleza ndugu mwandishi wa habari kwamba alikuwa anaombwa milioni 6. Hili tukio tunalilaani sana. Ni tukio baya. Tunaomba wananchi waishi na watumishi wa umma vizuri. Huwezi kwenda kumuomba kwa milioni 6 mtendaji wa kijiji anayeishi na mume wake mwalimu, wanazitoa wapi? Tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama vifanye shughuli yake, viwasake wote ili viweze kutenda haki mbele ya sheria. Ni tukio ambalo limeumiza sana familia yake na limetuumiza sisi wanachama, tunalilaani sana. Linawaogopesha watumishi wetu wanaofanya kazi vijijini ili wasiendelee kuwa na moyo wa kufanya kazi. Na ukigundua watendaji wa vijiji na kata ni walinzi wa amani kwenye maeneo yao, kwenye kata, kwenye vijiji. Sasa anavyotokea mtu mlinzi wa amani anavamiwa kiasi hiki na anajeruhiwa majeraha kiasi hiki ambavyo anaweza akadumu miezi miwili mitatu hajarudi kazini, hajatengamaa. Kwa kweli ni tukio ambalo limesikitisha wote, limetuhuzunisha. Kwa vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe vimefanya upelelezi na kuwakamata wote waliohusika na tukio hili. Lakini natoa mwito kwa mwajiri kumangalia huyu mtumishi wake aliyekutwa na tatizo akiwa eneo la kazi, kumpa stahiki zake, fedha za matibabu na kuja kumwangalia pale alipolazwa hapa hospitalini Kwangwa na kuangalia namna gani anaweza wakamwangalia kumstiri. Lakini pia kwa sababu limemjeruhi mpaka nafsi na nini, tunamuomba mwajiri aangalie utaratibu wa kufanya mabadiliko, kumhamisha lile eneo na kumpa eneo jingine ambalo anaweza akafanya kazi akiwa comfortable. Lakini kimsingi, kwa niaba ya chama chetu, mimi katibu wa TALGWU ninatoa pole kwa familia yake na kulaani hili tendo ambalo limetokea, sio jema sana. Na tuombe kabisa vyombo vya ulinzi na usalama, na tuwaombe viongozi wote wa kisiasa wote walioko Tarime. Tarime ni eneo ambalo, mwandishi wa habari, limekuwa na simanzi hasa kwa watumishi wetu. Ni mwaka jana tu hivi karibuni tumetoka kumzika daktari wa hospitali ya Nyangoto aliyevamiwa naye akiwa anatekeleza majukumu yake, akakatwakatwa mapanga mpaka akapelekea kimauti. Tulienda kumzika kule Singida. Leo tena baada ya miezi kadhaa tunapata tena tukio kama hili hili la mtu kwenda kuvamiwa nyumbani kwake, mashoka, mapanga, bunduki, wanaenda kumvamia mtu kama ni uvamizi kwenda kumkatakata. Kwa hilo eneo linaonekana sio la usalama. Tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama, hasa kanda maalum ya Tarime Rorya, ichunguze ili tukio, ichukue hatua na wahusika wote wakamatwe wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Sisi kama chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa tunalaani vitendo hivi vinavyozidi kujirudia rudia, hasa kwa wanachama wetu. Tunaomba vitendo hivi Visiweze kujirudia tena.